Kwa miaka mingi, wanawake jamii za wafugaji hususan Wamasai wamekuwa hawahusishwi sana katika shughuli za uchumi na kujipatia kipato au kusaidia familia zao. Hata hivyo, wapo waliojikomboa kwenye hili na kuamua kuchakarika kutokana na uhalisia wa hali ya maisha, hasa ukame ulioathiri shughuli za ufugaji. Hapa ni nyumbani kwa Violet Kadogo. Nyuma ya nyumba kuna bustani yenye ukubwa wa karibu robo hekta iliyolimwa viazi na aina nyingine za mboga mboga, mihogo na migomba inayostawi vizuri.
Kwa jina mimi naitwa Violet Kadogo Mole. Bustani nilianzisha mwaka 2018. Nilianza kuotesha viazi vitamu, nikaendelea nayo, nikaotesha mgomba. Mgomba naye ikaninufaika tu naye pamoja na hizo migomba. Nikaendelea mpaka shirika la TASEI ilipoanza juzi, kaja kutuhamasisha, tukahamasika sisi Wamasai wa mama. Tukaanza tukaletewa mbegu na hii shirika la TASEI. Tukaanza naye kuotesha mboga. Mboga mboga tulianza kuotesha na ikamea. Tukaanza kuwauzia watu majirani. Tukanufaika kwa ajili ya watoto wetu. Sasa yule anapokuja kwenye hii shamba, mimi ndio sasa bosi. Naanza kuwapa kwa mafungu, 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 naenda kuuza nao. Na wakajua maana ya bustani. Bustani wote wale wao majirani zangu sasa hivi natamani tu waingie, ni kipindi tu cha mahindi kwa sababu wameshanufaika na wameshaelewa maana ya mboga mboga. Watoto sio wakula mlo mmoja. Watoto wametakata, ngozi zimelainika kwa ajili ya mboga mboga zilizo wao ndugu zetu walipokuja wakufunzi kutufundisha. Yaani tumehamasika, tumeamka kabisa Wamasai. Sisi ni Wamasai, hatujui tulikuwa tunakula mlo hii moja kwa siku maharage. Utakula gunia nzima la maharage kwa ajili ya mboga mboga, hamna kubadilisha. Lakini sasa hivi unaweza kula ugali wa mboga, matembele ni chaguo lako. Mama wametoka kwenye hali nyingine kwenda nyingine.
Aikidoi kemaa sa kunda etudupore naleng amu etaa esotuno ninche ntomonok atoni amu ninche apa etung'uayieki toonkang'itie. Enilo Loiborsoit nejia ake etiu, nejia etiu Emborei, Tirar nejia ake etiu. Metaa ore tii yiok pikitadua ena amu onkikundini ajo sidai, pee kimbung'akino kuna kera pookin kunyi naatung'uikiaki yiok, pee kisomesha nikitum taata matejo ina daftari amu elelek tii kinting'oki. Ore ina biashara nai nikijoito elelek kinting'oki. Midimu ataama enkerai tenkoshoke nilisha iyie torkerai le shule.
Tukawa tumefanya zile biashara zetu ndogo ndogo. Kwenye tarehe 7 mwezi wa 6 ndo tukakutana na Justin. Sasa kwenye huo huo mwezi wa 6 Justin alifanya mpango mzima wa kimchezo wetu kuwa kikundi. Ndo hiyo hiyo mwezi wa 6 tukawa tunaendelea na kikundi chetu kuwekeza hela mpaka baadaye tukaja tukasajili, afu baadaye tukaja tukapata ule msaada mwezi wa 10 ndo tukaiongeza kiwango ya biashara yetu. Lakini kuanzia ile mwezi wa 4 tulivyoanza ndo wale wa kwa kuiongeza, tuseme kama mwezi wa 12 kuelekea wa kwanza ndo tulikuja kujiongeza kuongeza biashara zetu zile ndogo ndogo tulizoanza na ile 20,000 20,000 yetu.
Tulikuja tukawezeshwa kupanda majani, na tulipokuwa tunawezeshwa tulipewa fedha kipindi tunaweka matuta tunapanda. Mpaka saa hii tumekuja tukapanda tukapata mbegu, pia tukaja tukauza hiyo mbegu. Kwa hiyo tumeona majani inatusaidia. Kipindi cha nyuma tulikuwa tujui kwamba majani inatusaidia. Maana tungejua tungepanda mapema, lakini sasa tulipokuja kufundishwa na PWC namna ya kupanda majani tumeona kwamba ina faida. Faida ya kwanza, tunaweza hata tukaenda tukapanda manyumbani kwetu. Na pia tumeona kwamba baadaye muda wa kiangazi tunaweza tukawauzia wale wenye uhitaji wa ng'ombe wanahitaji majani. Kwa hiyo tumeona kwamba majani ina umuhimu na inasaidia na ina faida. Limetuwezesha kuunda vikoba. Tumeunda vikoba vingi.
Katika kijiji cha Losirwa tuna vikundi 12 ambaye ni shirika hili la PWC limetuwezesha tukawapata hawa wamama tukaunda vikundi. Katika hizo vikundi tunaweka na kukopeshana. Hizo vikoba kila kikundi kinatakiwa kiwe na watu 30. Kwa mfano mwanafunzi anaenda shule ghafla, tunamsaidia hela, tunaweza hata tusimlipishe hizo fedha. Tunamsaidia kama ni 30,000 tunampa asirudishe. Maana tuna mfuko wa jamii, kwenye mfuko wa jamii ndio tunasaidiana naye. Mtu akipata shida tunampa. Na pia kwenye hiyo mfuko wa jamii kuna majanga ya moto, ya ajali, tunasaidiana nazo katika hizo shughuli. Kwa sasa nimepewa tenki la maji na shirika la PWC. Tunavuna maji ya mvua, na kabla sijapata tenki nilikuwa na changamoto ya kwenda kusubiri maji kuchota. Tulikuwa nachukua muda kwa sababu tulikuwa wengi na pengine naweza kufika maji hamna. Lakini nilipopata hiyo tenki nilikuwa na save muda. Sasa hivi nachota maji, nafulia, na pia naweza kuwasaidia majirani zangu wanakuja kuchota pale maji. Inachukua maji mengi na inahifadhi maji mengi.
Niliamua kuanzisha bustani ya mboga mboga na matunda chini ya msaada mkubwa wa shirika la TASEI ambalo limeweza pia kutupa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia kwenye shughuli hii, ikiwa ni pamoja na keni na vitu vingine. Lakini pia wametupatia elimu kwa maana ya semina ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa na elimu bora ya namna ya kulima mboga mboga na matunda. Kilimo hichi cha mboga mboga kimeweza kuninufaisha mimi binafsi kama mwanafamilia, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo kipato kilikuwa kigumu kupatikana, lakini baada ya kuanza tu kilimo hichi cha mboga mboga na matunda niliweza kwa namna fulani kujikimu kwa maana ya kuweza kutosheleza familia, kupata mahitaji ya hapa na pale, kwa sababu tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini ukijaribu kuangalia sio tu familia yangu, lakini pia hata jamii inayonizunguka, kwa sababu jamii inayonizunguka ni jamii ya kifugaji, ambapo pia jamii ya kifugaji niseme tu swala hili la mboga mboga kwao ni ngumu kidogo, huduma hii haipatikani. Kwa hivyo nilipokuja kuanzisha utaratibu huu wa bustani hii ya mboga mboga, waliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kupata mboga hizi zikiwa fresh kutoka shambani. Shughuli hii nilianza mwaka juzi, huu ni mwaka wa tatu, bila shaka huu ni mwaka wa tatu sasa baada ya kuanza shughuli hizi za mboga mboga, na bila shaka nilikuwa nategemea zaidi kwa sababu kama unavyoona sasa hivi tumeotesha mahindi. Tumeotesha mahindi, tumeshifti kwanza kwa sababu ni msimu wa mvua, lakini pia baadaye sasa kipindi cha kiangazi tutaweza kurejea tena katika kilimo hichi cha mboga mboga.
Kubwa sana kwenye swala la mabadiliko ya tabianchi, janga la mabadiliko ya tabianchi ni wanawake. Wana leo jua ikiwaka tena vikiisha chochote, mimi naamka zangu naenda mji mkubwa, natembea, natelekeza familia. Yule mama hata siku moja hawezi kufanyaje kuacha familia.